Bwana, kuna picha za bibi huyu ambazo zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii, hususa ni peji za Instagram. Peji nyingi zimeposti picha za bibi huyu ambaye amejizulia umaarufu kutokana na namna ambavyo yeye ameweza kutusanua kuhusiana na maisha yake. Sasa bibi huyu anaitwa Teresia Nyirakayumba. Ni mkazi wa nchini Rwanda na ana umri sasa hivi wa miaka 123. Sasa bibi huyu ameingia kwenye headlines baada ya kusema yeye bado ni bikra na bado ana matumaini ya kupata mwanamume wake ambaye pengine atakuja kuishi naye baadaye. Sasa ndivyo ambavyo matumaini ya bibi huyu yapo. But amesimulia kuhusiana na namna ambavyo amekuwa katika makuzi yake na kwa nini mpaka sasa hivi ipo hivyo, na akasema kwamba alikulia katika kaya ambayo ilikuwa ni mwiko kuzungumza na wavulana, na alisikiliza sana mafundisho ya utamaduni wake kwa sababu hata familia yake ilianza kumtafutia wanaume wa kumuoa, ila hakuwa na hisia na mwanaume yoyote na alitaka kuwa peke yake. Na hayo ni madhara pengine ya kukaa kwa muda mrefu bila kukutana na mwanamume pengine, lakini bila kupiga story ambazo zinahusiana na issue za kiume. That's why hakuwa na hisia yoyote. Hata pale ambapo aliweza kumtafutia mwanamume, yeye hakuwa tayari kwa naye kwa sababu hakuwa katika hisia hizo za kimapenzi. Teresia anasema kwamba uoga wake mkubwa kwa wanaume ulitokana na mafundisho ya utotoni ambayo yalimfanya asijihusishe na mwanaume yoyote. Na hatimaye alipokuwa tayari kupata mpenzi, uzee wake ulifanya iwe ngumu kwake kuvutia wanaume. Kama ambavyo unajua, sio rahisi sana kwa mwanamume kumapproach mwanamke ambaye umri umeenda, unless mwanamke huyo awe ana kitu extra, kwa maana pengine ana fedha. Ndivyo vijana wengi wanapenda kulelewa. That's why mtu akiwa na fedha, hata kama ana umri mkubwa kwa namna ipi, hawezi kuchomoka. Sasa inawezekana bibi Teresia hana fedha hizo ambazo zinaweza zikawa extra kama ushawishi kwa mwanaume yoyote. Lakini Teresia Nyirakayumba anasema kwamba yuko tayari kwa mapenzi na hakati tamaa kwa sababu anaamini ipo siku atapata mwanaume wake. Akinukuliwa katika moja ya kauli yake anasema, ikiwa mwanaume atajitokeza nitakuwa tayari kuwa naye. Siwezi kukata tamaa hadi nipate mwanaume mwema aliye tayari kutumia muda wake nami. Au sio? Kwa hiyo hiyo ni kauli ya Bibi Teresia Nyirakayumba kutoka huko nchini Rwanda, ambaye sasa hivi kajizolea umaarufu mkubwa baada ya kushangaza ulimwengu, lakini pia watu wengi ambao wao walifikiria hakuna watu wa design hii. Walidhani kwamba kwa age, lakini pia kwa kizazi ambacho kipo duniani kwa sasa, hakuna mtu ambaye anaweza kusema anaishi miaka 123 na bado yuko bikra. Hii imekuwa ni exclusive, lakini hii imekuwa ni fundisho kwa watu wengine ambao nafikiri hawawezi kuvumilia vishawishi, lakini pia hawawezi kuvumilia kuishi bila kuwa na mwanamume. Kwa kizazi cha sasa, nazungumzia mwaka 95, mwaka 2000, ni ngumu sana kukuta binti ya miaka 25 yuko bikra. Alafu kuna issue hii ambayo imehappen. Unajua kuna watu ambao hawawezi kupita wiki bila kufanya mapenzi. Haijalishi ameoa hajaoa. Bora sasa huo umeoa kwa sababu tunajua ni haki yako kufanya kitu kama hiko, that's why uko kwenye ndoa. Lakini vipi kuhusiana na watu ambao wako nje ya ndoa? Ni ngumu sana kukuta mtu anamaliza wiki mbili hajafanya mapenzi, unless mpunga au maokoto yawe hamna, kwa sababu mtu akiwa na maokoto ndo jeuri inakuwa kubwa, upwiru una wakata roho watu bana. Oya, huyo ni Bibi Teresia Nyirakayumba na mimi ni Voice of Siraji. Endelea kusalia Mwendokasi TV kwa update zaidi. Amsana.